With a different spirit. Quality number one. Hallelujah. A conquering attitude. A conquering
Attitude.
Kuconquer. I hope ni kuhotana. If I can say it in Kikuyu. I'm not a Kikuyu, but I'm trying, eh? I think ni kuhotana. Kuconquer ni gutoria. Sasa ndio huyo ungeniambia pasi. Ni gutoria. Hiyo that's the best word. Ni gutoria. Ni mundu uri na attitude ya gutoria. Ena kiundu thiini wake gia utoria. Ni mutoria. Bwana Yesu asifiwe. Quality number one. Quality number one. Tamiuge. A conquering spirit. Huyo mtu ndani yake anakuanga mshindi. Biashara imeanguka leo, kesho itaamka. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Ndatinda na ndendie 100, rũciũ ngendia 5. A conquering spirit. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaumwa leo. Ai, ngiũkĩra rũcinĩ ngakorwo ndĩ mũhonu. Conquering spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twĩna 9,000 na nĩ tũrenda 100, nĩ tũgũciona mbere ya Sunday ĩyo ĩngĩ. Conquering spirit. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Let's read in Numbers 13 and verse 30.
Makĩrehe mawoni mao mothe, tondũ tũikaraga haha twĩ mũcemanio, o mũndũ nĩ arehe mawoni make.
Numbers 13 and verse 30. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Na
Na ndĩrauga nĩguo twĩkaga, get me
right, don't misquote. Bwana asifiwe. Don't misquote.
Makĩrehera Musa maũndũ marĩa mothe monire kũu, makĩmũnengera maũndũ mothe.
Haleluya. Lakini mstari wa 30 inasemaje? Kalebu akawanyamazisha. A person with a conquering spirit. Akimera kirai. Ndauga muki? Ndauga muki? Sijui media man. Alinifurahisha siku moja. Wakati alikuwa anatupatia ile mawaidha ama idea zile zake na zilikuwa sweet. Akazileta, zilinifurahisha. Alinyamazisha zile tulikuwa nazo, zikatoa kila because zake zilikuwa more powerful than others. Praise the living God. Sasa Caleb athikĩrĩria wana ũrĩa mararehera Musa. Rĩu njoke ngwĩrage pasi gaka kanitha nĩ kaiganu andĩ twĩ nguo twĩ sawa. Aumĩrĩre mũndũ anjĩre ndauga ũki. That's what Moses, Caleb did. Nimesema nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, then Caleb silenced the people before Moses and said, we should go up and take possession. Akimera ndauga mukire, lazima tupande, twende na tupokee na tuchukue. Lazima tu inherit what is ours. God must give us no matter what. Bwana asifiwe. Akawaambia nimesema nyamazeni, ndauga mukire na mutikarie rĩngĩ. A person with a conquering spirit. Kile ni chetu lazima Mungu atupatie. Kile ni chako lazima uone Mungu atakupatia. Lazima uone ni chako umekishika. Mind yako lazima uset. Amen. Bwana asifiwe. A conquering spirit. Kama Caleb hakuwa na hiyo roho ya kuwa mshindi na kuona ushindi wao, angenyamaza waongee na anyamazie pale. But because he had a conquering spirit, alisimama na akazungumza, akawaambia no nginya tukinye kuria tũrathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Hebu nipatie 32. That's the verse nilikuwa nawaambia. Tusome 31. Tusome 31 ama tusome 31 na 32 ndio tumalize. Uone watu wenye walishindwa kitambo. Wamwendire tene uli hana. He was once my customer kitambo. Manguo ameniuzia kadhaa pale. But I did, sikuwa najua siku moja nitajikuta, but I loved you. That time ni sikuwa nakujua. Mpaka I was attempted kukwambia si ukuje ubiri kwangu once. I ever told you, sijui kama unaweza kumbuka. Because nilimuona, nikampenda, simujui, she was just my customer. Twathiaga kugura with my husband au. Niĩ ngathi ngagũra handbag yakwa, ngagũra ka skirt suit gakwa, mi natoka tu. But deep within me, I loved you. Naturally tu kukuona. Sikuwa najua umeokoka. But
Nilikuja nikasikia my husband amekutestifyia, ngimenya nĩ mũhonoku, ngwendete na kumbe ona kuhonoka wĩ thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. I loved her. So I was meaning kile umeona na macho ya nje unakipendanga tu, maana umekiona na ndani yako kinajengeka ndani yako. So hata ukikutana na hicho kitu ndũngĩbagĩni. Ndũthiaga ũgakora ka jacket ũkauga gaka no ngakagũra tondũ wakona wake. Sema amen. Praise the living God. So Caleb hawakuenda kuona watu majitu, walienda kuona kile walitumwa na Moses. Ukiambiwa spy this land, angalia mabei, wacha kuona hakuna watu, tika kuona kwina mahiga. Sijasema kunayo. Bwana asifiwe. Angalia ushindi wa Bwana ndani yake katika jina la Yesu. Praise the living God. Hallelujah. Praise God. Ihe nĩ kũimba tũgũrũ rĩu ndirĩ thakame. Sasa rĩu ndigĩtie kwanza once ngĩongererwo thakame kile kilifanya ni apply faith. Niliongezwa niko na kuanga na damu ingine hainanga wengi. Inaitangwa O negative. Hiyo sasa ndio nakuwaga nayo. So kama baba yangu akatolewa ikaisha kwake. Anti yangu akatolewa ikaisha kwake. Ule mwingine akona kama hiyo ni shosho. Shosho ni akorutagwo thakame. Haiwezekani. Nikaenda pelekwa Aga Khan. Itagwo Aga Khan. Ĩ Nairobi. Nikawekwa damu. Kuwekwa damu ikiumana everywhere. I slept for a month. Siamukangi maana imeenda imekataa kuigua, kusikizana, kuelewana. Unashika hii. Yaani yathie yaga kuiguana. I slept for a month. Siamukangi, ikabidi nitafutiwe kwingine, nikaletewa nikawekwa. Na imagine kabla ile iko kwa mwili umewekwa imekataa itoke, it takes God. Haikuangi ni rahisi. Ikatoka unaumangwa mwili kila mahali. But nina feel nasikia hawa ni hiyo ni sauti ya fulani, but I cannot open my eyes nikuone. Because shetani ameniweka pale, amenitorment, nimenyamazia pale. Shetani ashindwe. Tunasemanga mfululizo. Shetani ashindwe mfululi.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. So ikirewe ngĩkĩrĩrwo, Mungu akanisaidia nikaamuka. Kuamuka pale I applied my faith. Full faith. If God, you will not heal me, kill me then. Bwana asifiwe. So nikakuwa na faith. Ndokĩrire o rĩmwe ngĩinainia, ngiuga, now God, it is all about you. Heal me or kill me. I prayed. Daktari wakakuja wakaningoja, nikaomba, nikiomba, nikaomba. Hapo sijui kama hapo ndio nilianza kuspeak in tongues hapo, I can't remember. Nikaomba, nikaomba. Nikasikia nimegain ka strength fulani. Nikainua mguu ya kwanza, nikashuka bed. Bwana asifiwe. Kushuka kwa kitanda nikasimama. Daktari alikuja akaniambia, "Ndũgĩtige kũrũgama na nĩ ũkũgwa." Ngĩmũria ũ, my faith in the Lord is very strong. I applied faith. But from that time, God healed me. Sijawahi ongezwa damu ya mtu. Kana njũragia no ũrenda ndutwo ĩkĩrwo. Kama uko na O negative, tuonane. I can give you. I'm ready to donate because God alinipatia hadi extra. Bwana asifiwe. So for you kuwa na roho tofauti, you need this faith in God. You need faith in God. And think a faith, great faith, mountain moving faith in God. Praise God. Sema hallelujah. Let's read the word. Numbers 14 and verse 8. Leo tutadwell na Numbers. Then nitamalizia na ingine moja. Numbers 14 and verse 8. For us to conquer, to get where we are hoping to get, we have to serve God wholeheartedly. Joy arĩ wa kanitha na nĩ athiaga kanitha, no ndatungataga Ngai na ngoro ĩ yothe. Can this sink ndani yako kabisa? Everybody, Bwana asifiwe. Can you allow this to sink ndani ya moyo wako kabisa? Sema yes. Sema amen.
Amen.
If we can serve God wholeheartedly na ngoro citũ ciothe, I don't think arĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũnene Ngai gũtwĩkĩra. Uga amen. Mwathani aheo ũgoci.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Serving God wholeheartedly ni gwĩka kĩũndũ kuma thĩinĩ waku, ũriku wa ngoro yaku. Haufanyi kile unaongea, you do what is in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtu anakusalimiaga tu because salamu zilikuja na mzungu. Mi kama sikutaki sikusalimii. Me, I never pretend. That's who I am. I don't. I cannot pretend because I pretend to be good to you. Na yet in my heart I am not. Why so? Sitafurahisha God. Praise God. Na mimi wasilalishi kitu. Mimi if you can kwaza me, I will tell you straight and direct. Hapa haukunipeleka na rieng. Si ni kweli? Tuseme ukweli Shiko. Hapa hukunipeleka na rieng. Maana umenikwaza, you have kwazad me. Ndigũkwĩra nĩ ũngenetie ngũkenie, and deep within me I'm bleeding. Why so? What about God? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amazia arĩ mũndũ warĩ mwega biũ, agethaga magetha akarehe kanitha, arĩithia tũgondu akarehe kanitha, but not wholeheartedly. He did because others were doing. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
You are buying cathedral because we are buying. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukagure idea citũ. Create your own idea so that you can serve God wholeheartedly. Don't follow our idea citũ. Don't buy my idea. Create your own idea ili you serve God wholeheartedly. How do I mean by buying my idea? I mean this. Ũratoboka idea-inĩ ya pasi ya cathedral, but you are not in it. Create your own that you are going to build a cathedral we mwenyewe. Tahe mundu haiteni mwire wewe mwenyewe. Siugeukie mtu mpatie haiteni na ukiweza. Mwambie you are create your own idea. Don't buy mine. Mimi najenga cathedral. Don't buy my idea. Create yours so that you serve God wholeheartedly. You know, if you can create your idea, kutengeneza ama kubuild cathedral itakuwa very simple kwako. But if you buy my idea, you will not, because that was not your idea, that was mine. Am I communicating? Inaingia. Sisi zote tukibuy idea ya pasi na tutengeneze idea yetu, my friend, we will not. But if you can create your own idea, you will serve wholeheartedly. Na kuruta milioni 3 kana 4 kana 5 itakuwa very simple thing because ndani yako you have created your own Pigia Bwana makofi.
Idea.
Ndafu, nimefunga kitabu for the next section. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi as I welcome my pastor.